Okay, hapa kuna sentensi fupi za kutafuta walimu wanaofundisha kuhusu adabu na kula kwenye mitandao. Jinsi ya kutafuna chakula vizuri, mnaona eh? Hii hapa sasa ni taski nyingine. Hizi haya hapa. Nataka mkafuatilie haya. Jinsi ya kutafuna chakula vizuri, adabu za kula mezani, kufunga mdomo unapokula, makosa ya kuepuka unapotafuna chakula, table manners kwa Kiswahili, usizungumze mdomo ukiwa umejaa chakula. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa. Nini nataka mkienda kwa kwenye simu zenu leo mkagugo namna nzuri ya kuweza kula mezani na watoto ni ipi? Table manners ni zipi? Tabia njema za mezani ni zipi? Tunaelewa jamani? Yeah. Usichukue chakula kingi. Chakula kiasi kidogo chukua chakula kiasi kidogo cha chakula kwa wakati mmoja ili uweze kutafuna na kumeza kwa urahisi. Sio mtoto anakuangalia umejaza michakula umerundika kwenye mdomo. Sawa eh? Yani kuna namna ambavyo unatakiwa tu unajua kwamba hichi chakula nikichota kiasi hiki nitatafuna vizuri kwenye mdomo wangu bila mimi kulazimika kufungua mdomo, lakini pia bila kulazimika kuwa napata tabu muda natafuna. Kwa hiyo chukua chakula kiasi kidogo weka mdomoni, sio unachukua litonge la ugali likubwa unajaza kwenye mdomo, hapana. Sawa? Na hivyo hivyo ndio unapozidi pia kuwafundisha watoto hivyo hivyo. Tunaelewana jamani? Ehe, tumia vyombo vizuri. Tumia kijiko au uma kulia. Unapokata chakula, tumia uma mkono wa kushoto na kisu mkono wa kulia. Epuka kuweka chakula kingi sana kwenye sahani yako. Sio kama ndo tunahama sasa, yani ndio ule ubwabwa au ugali kama dunia. Chakula kiasi, kwa sababu pia kula sana jamani ni ulafi na ni tabia ambayo ni mbaya. Sisi Kikristo tunaambiwa walafi hata mbinguni hawafanyaje? Hawaendi. Ulafi tu unakusababisha mbinguni wewe usiende. Ndivyo hivyo hivyo, yani tabia ya ulafi ni mbaya sana, na mtoto hatakiwi kabisa kuwa nayo wala kujifunza. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tumeshasema unapokula uma mkono gani? Si tumesoma hapa sasa hivi uma mkono wa kushoto, alafu kisu mkono wa kulia. Kwa hiyo unachoma na kushoto ndo unatumia sasa kula, kwa sababu si kulia ndo unakata, alafu kushoto ndo unakula. Jamani, hivi vitu tukagugo. Tunaelewana vizuri? Hakikisha kabisa una Google, kwa sababu wengi tumeishi kwenye yale maisha yetu ya kule kijijini, tunakata hapo kisinia tunakula. Lakini huku tunakwenda kufanya kazi jamani, lazima tujifunze kulingana na mazingira ambayo tunaenda kuyaishi. Wewe ulizoea kukaa kula kisinia pale, mkipika zenu mseto wenu mnakula wote familia nzima pamoja na mkono. Ni huko nyumbani, ukiwa kule nyumbani ni sawa, si ndio? Lakini huku tunakoenda hiyo sio sawa. Unatakiwa uwe unajifunza kutumia vitu kama hivi, vifaa kama hivi, na kwa asilimia kubwa ya wateja wetu maisha yao ni haya sasa ya kutumia hizi uma, kisu, kijiko, sawa? Kwa hiyo tujitahidi kuendelea kujifunza. Simu zenu. Mimi kesho tutafanya kabisa practical. Tutakuja hapa na chakula, watu watakula na uma na kisu. Ama tufanye sio kwenye breakfast, tunakula na uma na kisu kwenye miogo. Miogo na chai. Tunaelewana? Tujifunze kutumia uma na kisu. Eti mnacheka, niko serious. Haya, hapa kuna sentensi fupi za kutafuta walimu wanaofundisha kuhusu adabu za kula kwenye mitandao ya YouTube, hasa zinazohusu matumizi ya vyombo na jinsi ya kuweka kiasi kinachofaa cha chakula, jinsi ya kutumia uma na kisu, nimewaambia hiyo tayari mkagugo, si ndio eh? Kanuni za kuweka chakula mezani, namna ambavyo chakula kinatakiwa kiwe kinapangiliwa pale kwenye meza. Halafu cha tatu, kiasi sahihi cha chakula kwenye sahani, lakini cha mwisho ni jinsi ya kutumia uma na kijiko, sawa? Lazima ujifunze jinsi ya kutumia uma na kijiko. Unaweza pia kutafuta video kwa maana ya kwamba kwa maneno kama table manners ama dining etiquette. Hii ni kwa Kiingereza, sawa eh? Hii hapa sasa maana yake ukienda unaangalia sasa videos za namna gani watu wanakula. Ukiingia YouTube unaangalia sasa videos za namna ya kula mezani ama videos zinazoonyesha table manners, sawa? Zinakuletea namna ambavyo mtu anatumia zake kisu chake na uma. Lazima tujifunze, sawa? Wangapi wanajua kutumia kisu na uma? Wangapi wamewahi kutumia? Kumbe wote wajanja. Kesho nikiwaleta hapa mkaanza kuniaibisha. Haya, unaambiwa pia unaweza epuka kutumia simu. Weka simu yako mbali na meza wakati wa chakula. Ni muda wa kuzungumza na watu au watoto walio karibu nawe, sio kuchati na simu. Sawa? Huo ndio muda ambao unatumia wewe kuwa karibu na mtoto, ama pale mmekula mmemaliza, sasa sio ndio unamaliza tu unawahi simu yako, hapana. Umemaliza kula, labda kuna kuwa na matunda ama umetoa vyombo vyako, umeficha meza yako, unarudi mnakaa, ule ndio muda wa kupata ka chat, kamuda ka kuchat kidogo, maneno mawili matatu na wanafamilia pale ama na watoto, ama kama ukai na familia lakini wewe uko pale unakisha meza zao kula, wanaendelea kupata mazungumzo kama familia, unawatolea vyombo, unafuta vizuri, sawa? Na hata kama unakula peke yako, hizi table manners ni za kujifunza, kwa sababu kitabia ni kitu cha ajabu sana. Wanasemaga tabia ni ngozi. Yaani hata kama ukiwa peke yako, kama unatumia simu muda unakula, maana yake hata ukiwa siku nyingine na watu wengine ama umebaki na mtoto, utaendelea kutumia simu huku unafanyaje? Kwa hiyo tuwe makini. Baada ya mlo, tumeangalia kabla ya mlo watu wanafanyaje, tukasema hapa, si ndio? Tukasema kwanza unamfundisha mtoto kwamba unatakiwa kunawa mikono, na wewe ukiwa unaongoza kunawa mikono. Lakini pili tukasema mkao wa kula, lakini tatu tukasemaje? Kushukuru, si ndio? Alafu sasa muda wa kula tunaangalia namna ya kutumia hizo uma na kijiko, lakini pia namna ya kutafuna chakula, lakini pia nidhamu kwa maana ya kuto kutumia simu, lakini pia wingi wa chakula kwenye sahani, si ndio? Hayo yote yamekaa ule wakati wa kula. Sasa hayo ni mambo ya kufanya ule wakati wa kula. Sasa tunaelekea kwenye baada ya mlo, nini kifanyike? Panga vyombo. Baada ya watoto au familia kumaliza kula, weka sahani, vijiko na vyombo vingine pembeni kwa utaratibu, umakini na uangalifu mkubwa. Hii husaidia jiko kuwa ni safi na kupunguza kazi baada ya mlo. Unaelewa? Kwa hiyo baada ya wale wamemaliza zao kula, unakusanya vile vyombo vizuri, unavifanyaje? Unaviweka pale, unavisafisha, sawa? Okay, toa shukrani. Msifu mpishi kwa chakula au mwenyeji wa mlo kwa kusema maneno kama asante kwa chakula kizuri. Hii huonyesha shukrani na heshima kwa wanafamilia. Tunaelewa? Hii sasa pia unamfundisha mpaka mtoto kwamba anapomaliza kula, awe ana tabia ya kusema asante kwa chakula, asante dada kwa chakula, au asante mama kwa chakula, sawa? Sisi kwetu Kiafrika hicho ni kitu kikubwa sana. Kushukuru tu kwa ajili ya chakula ni kitu kikubwa mno. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe mwenyewe kwanza wewe unapenda kushukuru hata kama wewe ndio umekiandaa chakula. Lakini umekula umemaliza, bosi wako yupo. Siku hiyo labda ni weekend ama hajaenda kazini ama ni jioni, unamwambia asante bosi, asante sana, asante madam kwa chakula nimeshiba. Yes, ndo ametafuta bwana hicho chakula. Kuna namna tu inaonyesha namna fulani kwamba wewe unajali, kwamba una upendo, kwamba yani kuna namna fulani una nidhamu, sawa? Sasa hiyo tabia pia unatakiwa umjengee mtoto. Tukumbuke tumeshasema sisi ndio walimu wakubwa wa nani? Wa mtoto. Unachokifanya atakifanya, unachomfundisha atakifanya pia, unachomkataza atakiacha, utakapomwambia afanye kitu atakifanya. Sawa? Okay, toa shukrani, tushasema tu kutoa shukrani. Haya, usiondoke haraka. Usiondoke mara tu baada ya watoto wanafamilia kumaliza kula. Hii inaweza kuonyesha kutokuwa na heshima kwao. Subiri kwanza muda mfupi kabla ya kuanza kusafisha vyombo. Tunaelewa eh? Sio sasa ndo umemaliza tu umechukua vyombo vyako jikoni, hamna. Kama pale umeshakusanya zako vyombo vyako hivyo vichafu, umefuta meza yako. Angalau una take time dakika ngapi kama mpaka ngapi pale watu wanakuwa wana chat pale kidogo, wanaongea na watoto wao na nini. Then sasa unamshukuru, unasema asante kwa chakula, mimi nimeshiba, ngoja nikaendelee kufanyaje. Unaweza pia ukaaga kwamba samahani madam, mimi naomba niendelee kuosha osha vyombo hapo jikoni na kuweka vizuri mambo ya hapo jikoni. Unaonekana kabisa upo pamoja na wao, sio kwamba sasa unakuwa una kama kiburi, unajua? Kwa unafanya tu vitu labda unajiondokea, unajiamulia, mtu mwingine anaweza katafsiri kama una kiburi fulani, sawa, au unajitenga. Tunaelewana? Kufuata sheria hizi huonyesha heshima na staha pamoja na ubora au weledi kazini. Ukiweza kuwafundisha watoto tabia hizi, waajiri wako wataona thamani yako na watakuwa tayari kukulipa vizuri. Yaani sasa mama ndo amekaa kama baba anamwangalia mtoto wake namna anavyokula. Mtoto akiwa mezani, yani mpaka anamwambia baba yake. Unajua kuna watoto wengine afu watoto wanavyojifunzaga kitu, watoto hawaogopagi kusemaga ukweli, unajua? Anaweza akakaa mezani hata baba yake akaanza kumsemesha semesha, anamwambia sababu baba, table manners, mimi nimejifunza kutokuongea muda wa kufanyaje? Muda wa kula. Mjenye kusikia mtoto anamfundisha kitu mama yake. Anasema mtoto yake kikubwa akishajua hichi ni kitu cha kweli, hichi ni kitu sahihi, mtoto anakisema. Ndio maana hata ukimkuta mtoto anamuona mtu mwingine anatukana, anaweza kusema kutukana ni dhambi. Hata kama ni mamake anatukana, anambia mama usitukane, kutukana ni nini? Ni dhambi. Ukimfundisha mtoto vizuri table manners, hata kama akiwa anasemeshwa na mama yake, atamwambia sasa mama niache na kula kwa sababu kwenye kula nimefundishwa nisifanyaje? Nisiongee ongee muda wa kula. Tunaelewana? Kwa hiyo wafundishe watoto vizuri. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeongeza thamani ya kwako kwa waajiri wako. Itakuwa sio kazi hata wao kukuongezea mshahara, lakini sio kuongezea mshahara tu, unatengeneza namna fulani. Yani mbali na mshahara kuna zaidi, kuna utu, kuna kujitengenezea njia ya fursa baadaye, kwa sababu tu ya namna ambavyo wewe unaishi nao, unaishi na watoto wao, wanakuona unawafundisha tabia njema, sawa? Lakini pia Mungu mwenyewe anakubariki. Yani ukishapewa kazi yako ukaifanya vizuri, jamani, Mungu anakubariki. Tunaelewana?